Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na habari za mahaba, mapenzi. Mapenzi, ndugu zangu katika imani, ni neno ambalo ni adhim, neno kubwa. Yule utakayemwambia kama unampenda anasikia furaha. Itakuwaje hili neno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linakuja kwako? Itakuwaje hili neno kwamba Allah anamwambia Mtume kwamba mimi Allah nampenda fulani? Allahu akbar, kwamba wewe unapendwa na Allah tabaraka wa taala. Utajisikiaje ikiwa tu katika mambo ya kidunia, labda raisi, mfalme anatuma ujumbe fulani, mbona simuoni, mimi nampenda, mwambieni nampenda, namtafuta nimuone. Habari zinakufikia, utajisikiaje? Huyo ni mwanadamu. Itakuwaje Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Itakuwaje Allah tabaraka wa taala rabbul izzati wal jalal? Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati Maryam katika aya ya 98 ya kwamba innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu udda. Allahu akbar. Innal ladhina amanu, kwa hakika wale waliomwamini Allah wakatenda yaliyokuwa mazuri, wa amilu salihat, baada ya kumwamini Allah wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, sayaj'alu lahumur rahmanu udda, Allah tabaraka wa taala atawapenda. Allahu akbar. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah ni kwanza kuwa mu'min, kuwa na imani, vile vile amal, matendo. Matendo ndugu zangu katika imani ni sababu ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Muda wa swala umefika, Allahu akbar, Allahu akbar, unaenda unaswali, fahamu ya kwamba unapendwa na Allah. Mwezi wa Ramadhani umefika, unafunga, fahamu ya kwamba unapendwa na Allah. Sio kuna wengine Ramadhani imefika na kwambia kwamba madonda ya tumbo, madonda ya tumbo, naumwa jameni, naumwa jameni, siwezi nikafunga, niombeeni dua, nitafutieni dawa. Kumbe muongo mkubwa. Ramadhani inakaribia kuisha, mtu anajuta, nasema laiti ningelijua, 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 ningelijua. Majuto inakuwa ni mjukuu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, katika surati al-Baqara katika aya 165 Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kwamba walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala wanampenda sana Allah subhanahu wa taala, na Allah naye anawapenda. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, vile vile kaipokea al-Imamu Ahmad katika Musnadi, kwamba inna Allaha idha ahabba abda, Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapompenda mja wake, Allah akimpenda mwanadamu hapa duniani, daa Jibril alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anamuita Jibril, anamwambia kwamba ya Jibril, ewe Jibril, inni uhibbu fulana, mimi Allah nampenda mtu fulani, fa ahibbu, na we Jibril mpende. Na Jibril alayhi salam anampenda yule mtu. Baada ya kumpenda Jibril alayhi salam anawapitia malaika wa mbingu ya saba, mbingu ya sita, mbingu ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ya kwanza, kwamba Ya ahla samaa, enyi watu wa mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtu fulani na nyinyi mpendeni. Na malaika wanampenda yule mtu. Fayudhu lahu qabulu fil ardh, yule mtu sasa alishapendwa huko fil mala'il a'la, mbinguni, na duniani watu wanampenda. Allahu akbar. Sasa inafikia hatua jina lake likitajwa fulani, masha Allah, yule bwana Allah atampa yule. Ana roho ya peke yake, ana imani yule. Yani hauwezi ukenda kwake una shida eti utoke mkono mtupu, haiwezekani. Yule bwana yule, acha Allah ampe, ana roho nzuri. Laiti tungepata watu watano katika Uislamu au katika mtaani kama yule, kwa kweli Waislamu wangekuwa mbali. Ni wale watu ambao wanajitambua, ndugu zangu katika imani. Kuna baadhi ya watu Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika mambo ya kidunia, wana mali, lakini zile mali zao hazionekani katika mambo ya kheri. Inafikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu ili wapate futari mpaka futari itoke Warabuni. Wakati katika miji yetu wapo matajiri, wapo matajiri. Wallahi ana uwezo wa kufuturisha misikiti 10 na wala hatetereki hata robo katika mali yake. Mpaka mashekhe, viongozi wapige simu Warabuni, Waarabu kule watume msaada, ndio futari inapatikana. Kweli tajiri fulani unashindwa kuwalisha Waislamu, unashindwa kuwafuturisha Waislamu. Alafu angalia ndugu zangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanakula vitu vingi. Allahu akbar. Msikitini pale pameandaliwa nanasi, pameandaliwa ndizi, kalimati, sambusa, vitu vya kawaida tu. Watu wakimaliza pale watarudi nyumbani, watateremshia kidogo, mambo yamekwisha. Allahu akbar. Lakini kuna baadhi ya misikiti masha Allah, kuna baadhi ya waumini Allah tabaraka wa taala awalipi kila la kheri wa ndani ya nchi, alhamdulillah, wallahi ma qassaru, wallahi hawajafanya upungufu, wapo mbele katika mambo ya kheri, wanatoa kheri mbalimbali, wanawafuturisha watu. Subhanallah. Kenda msikitini hivyo wameweka pale tangazo, tunawafuturisha wafungaji. Hauna futari nyumbani, mambo sio mazuri, unaenda zako msikitini pale unapiga futari, ukimaliza kufuturu unapumzika, unasubiri na isha na tarawehe, ndio unakwenda nyumbani. Wale wote ambao wanajitambua na kuwafuturisha ndugu zao Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Allah wafungulie katika maisha ya dunia na kesho akhera. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu, ndio mahaba hayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah amekupa, mpe na mwenzako, mpe na mwenzako. Na hasa mtu kafunga. Angalia alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man fattara swaima, Allahu akbar, yule atakayemfuturisha aliyefunga. Yani mtu kafunga, unachukua maji yale, maji yale wewe ndio umeyapeleka msikitini, mtu ndio anakunywa, bismillah, maji yako, au anachukua tende anakula, bismillah, au ndizi, au kipande cha nanasi, au tango, juice, maziwa, bismillah. Allahu akbar. Thawabu utakazopata wewe uliyemfuturisha yule. Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza malaika wasiandiki thawabu za wafungaji. Subhanallah. Yule aliyefunga matoni na matoni ya thawabu, mabilioni anapata, na yule mwenye kumfuturisha na yeye anapata vile vile. Subhanallah. Sasa mwezi mzima unawafuturisha watu, mwezi mzima unapeleka maji msikitini. Allahu akbar. Utapata nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufanye mambo ambayo ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kutupenda, na Allah atuwekee kabuli katika maisha ya dunia. Allah amwambie Jibrili kwamba mimi Allah nampenda fulani na we Jibrili mpende. Na Jibrili alayhi salam anawaambia malaika wengine, Allah amempenda fulani na mimi nimempenda na nyinyi mpendeni. Na Allah anaweka kabuli duniani.
Watu wanampenda fulani, jina likitajwa tu Allahu akbar, Allah amlipe kila la kheri. Na mtu akifa fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yule bwana kafa, mama fulani kafa, Allah ampe kauli thabiti, Allah ajalie safari yake iwe safari ya kheri, Allah ajalie kaburi lake kuwa bustani katika bustani za peponi, Allah muondolee adhabu ya kaburi, Allah msamehe makosa aliyokuwa akiyafanya katika uhai yake. Nini? Kutokana na namna mtu alivyoishi, yale aliyoyatanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tusijisahau, tufanyeni yaliyokuwa ya kheri. Na katika upande wa sheria, ukimpenda mtu yatakiwa umwambie kama unampenda. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi na vile vile al-Imamu Ahmad katika Musnad. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akapita bwana mmoja. Alipopita mmoja katika masahaba alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, yule huwa nampenda kweli kabisa, ya Rasulullah, huwa nampenda kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba alamtahu, je, ulishamwambia kama unampenda? Akasema kwamba hapana ya Rasulullah, sijamwambia. Akamwambia kwamba alimuhu, mwambie kama unampenda. Bas Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema ya kwamba falahiqahu, huyu bwana, huyu sahaba akakutana na ule rafiki yake na akamwambia kwamba inni uhibbuka fillah, wallahi mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Yule bwana yule aliyeambiwa kama anapendwa, na yeye akasema ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lah, na wewe Allah akupende kama ulivyonipenda kwa ajili yake. Haya ndiyo maneno ambayo yatakiwa Muislamu amwambie ndugu yake Muislamu. Na mimi ndugu zangu katika imani, wewe ambaye unanitazama, wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah. Inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimshika Muadh bin Jabal mkono akamwambia, ya Muadhi wallahi inni la uhibbuka, ya Muadhi wallahi inni la uhibbuka. Muadhi wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah. Muadhi wallahi mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakupenda kwa ajili ya Allah. Allahu akbar. La tad'anna dubura kulli salatin taqul. Kwa hiyo nakuhusia usiache kusema baada ya kila swala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Maneno matatu. Ewe Allah, a'inni ala dhikrika, nakuomba unisaidie niwe nakutaja. Wallahi kumtaja Allah ni moja katika neema. Kuna watu kutwa nzima hawamtaji Allah. Wa shukurika, Allah nakuomba unipe uwezo niwe nakushukuru. Kuna watu wakipata hawashukuru. Wa husni ibadatika, Allah nakuomba unijalie nifanye vizuri ibada zako. Wangapi tunaharibu katika ibada? Haya maneno ndugu zangu katika imani, baada ya Muadhi kuhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Muadhi pia akamuhusia rafiki yake As-Sanabahi kwamba wallahi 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 nakupenda kwa ajili ya Allah, usiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Na As-Sanabihi na yeye akamuhusia rafiki yake Aba Abdurrahmani, na Aba Abdurrahmani naye akamuhusia rafiki yake Uqbata ibn Muslim. Wallahi ndugu zangu katika imani, na mimi nakuhusieni, nakuhusia ndugu yangu Muislamu, wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah, nakupenda kwa ajili ya Allah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Usiache kusema baada ya swala Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Kwa haya machache tunamwomba Allah atupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tusamehe madhambi yetu, Allah atufishe alikuwa ni Waislamu, Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.